Haleluya, ninakusalimia tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu wa Mungu ubarikiwe sana na Mungu aliye juu sana. Siku ya leo nakwenda kuzungumzia mwendelezo wa somo ambalo nililizungumza hapo kwanza kuhusu msingi uliokosewa, msingi wa hekalu uliokosewa. Tusome katika kitabu kile cha Ezra sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema kwamba hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu wakaanza nao wakawaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kuisimamia kazi ya nyumba ya Bwana. Ndipo wakasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake, Kadimieli na wanawe na wana wa Hodavia pamoja, ili kuwasimamia hao wafanyao kazi katika nyumba ya Mungu. Wana wa Henadadi pamoja na wana wao na ndugu zao Walawi. Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana. Tuombe. Bwana, naomba ulibariki neno lako hili likatufae na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo, amen. Msingi wa nyumba ya hekalu la Bwana uliokosewa nilizungumza katika sehemu ya kwanza, na leo nataka nizungumze katika sehemu ya pili ambayo nimetoa kichwa cha habari kikisema, kama msingi ukiharibika mwenye haki ataonekana wapi? Kama msingi ukiharibika mwenye haki ataonekana wapi? Tunaona maandiko haya matakatifu yanazungumza kuhusu hawa ndugu zetu wana wa Israeli, jinsi walivyofaulu, wamesafiri mwendo mrefu sana na Mungu akawasaidia mpaka wakafika nyumbani kwa Mungu. Walipofika nyumbani kwa Mungu, kulikuwa na matengenezo au kulikuwa na kazi ya kujenga msingi wa hekalu au kulijenga hekalu. Wamesafiri katika mwendo mrefu, Mungu amewavusha katika mambo mengi, amewapigania katika mambo mengi sana, amewaokoa na kuwaepusha katika hatari nyingi. Kwa hiyo wanajenga msingi. Kumbuka ya kwamba nyumba yoyote inapojengwa, msingi wake ukiwa imara na nyumba itadumu. Kama msingi ukiwa imara, nyumba yote itadumu. Lakini sasa msingi wa nyumba yoyote, iwe ni ghorofa, iwe ni nyumba ya kawaida, kama hautakuwa imara, ina maana kwamba ile nyumba haitaweza kudumu, kwa sababu msingi ndio unaobeba nyumba. Msingi ndio unaobeba mabati. Hata kama mabati yatakaa juu ya kenchi, lakini tunajua ya kwamba msingi wa nyumba uko uimara wa nyumba uko kwenye ule msingi. Kwa hiyo tunaona hawa ndugu zetu wana wa Israeli wamesafiri, wamefika. Walipofika, badala wasimamie kazi, badala wale wazee ambao Walikuwa wameona na kuliona hekalu la kwanza lilivyokuwa, wasimamie kazi au watoe maelekezo. Tunaona ya kwamba wanawaweka watu wengine, wanawaweka vijana wa miaka 20 na waliozidi hapo kidogo, wanawaweka kwa ajili ya kusimamia msingi wa nyumba ya Mungu. Matokeo yake vijana wale walikosea. Walipokosea wao kwa ufahamu wao na kwa uelewa wao, wakajua ya kwamba sasa tayari wameujenga msingi ambao juu yake zitakaa tofali, juu yake litakaa jengo lote, kwa sababu jengo hili liungamanike linakaa juu ya msingi. Jengo lote linabebwa na msingi. Wao wakaona kwa nafasi yao ya kwamba wamefanya kwa sehemu yao. Walipomaliza kujenga ule msingi, Biblia inasema ya kwamba hawa vijana walifurahi furaha kubwa mno. Wakaona kwamba wamefanya kazi njema, wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi ambayo sasa hekalu linakwenda kubebwa vizuri. Lakini wale wazee, wale watu wa zamani walipokuja wakaangalia, mkumbuke muda wote msingi unajengwa, hawakuwa wanaangalia, hawakuwa wanatoa maelekezo, hawakuwa wanasema chochote. Wakasubiri mpaka msingi wa nyumba ya Mungu umekwisha. Walipoona kwamba umekosewa, ndio wakaanza marekebisho, ndio wakaanza sasa kulia, kwa sababu msingi umejengwa kinyume. Msingi haujajengwa kama jinsi ilivyotakiwa. Biblia inatuambia ya kwamba vijana walikuwa wakicheka, vijana walikuwa wakifurahi kwa sababu ya ile kazi njema ambayo wameifanya, lakini wazee wakaanza kulia, manabii wakaanza kulia kwa sababu waliona ya kwamba msingi wa nyumba ya Mungu umekosewa. Sasa kile kilio pamoja na furaha zikachanganyikana. Zilipochanganyikana, ilikuwa ni ngumu sana kwa watu kuelewa ya kwamba sasa hizi sauti ni za furaha au sauti hizi zikoje. Ndugu, ninachotaka kuzungumza nawe wakati huu, nataka nizungumze na wewe. Tumeitwa kujenga msingi juu ya Kristo. Kumbuka kwamba hii kazi tunayoifanya sio ya kwetu, tumedhaminiwa na Yesu. Ndio maana nikazungumza nikasema ya kwamba kama msingi ukiharibika, mwenye haki ataonekana wapi? Ina maana kama msingi wa nyumba ya Mungu ukiharibika, ina maana kuwapata wenye haki itakuwa ni kazi. Wenye haki kupatikana watakuwa ni kazi. Kumbuka kwamba injili ambayo tumeipokea ni injili ambayo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Tumejengwa juu ya Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma maandiko, Biblia inatueleza katika kile kitabu kile cha Isaya sura ya 28 mstari ule wa 16, Biblia imetueleza pale maneno ya Mungu ikimzungumzia Yesu Kristo kwamba kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Kumbuka kwamba wokovu wetu tulioupata msingi wake ni Yesu Kristo. Ndio amekuja kuweka jiwe la msingi, amekuja awe jiwe kuu la pembeni, na lile jiwe la pembeni ndio mafundi wanafunga kamba, wanaweka, wanafunga kulinyosha ili jengo likae sawa sawa. Kwa hiyo Yesu ni msingi, lakini baada yake yeye akatuachia manabii, akawaacha mitume. Ndio Biblia ikasema ya kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo leo tuna kazi ya kumtengenezea Kristo watu, tuna kazi ya kuihubiri injili ya kweli, tuna kazi ya kuwaweka watu kwenye kweli ya Mungu. Haleluya! Kwa sababu msingi, Biblia inasema kwamba msingi, hakuna mtu mwingine awezaye kujenga msingi isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio msingi wenyewe, ndio msingi ulio imara, ndio msingi ulio wa kweli, ndio msingi ambao tunatakiwa huduma zote tuzijenge pale. Tusijenge mawazo yetu, tusijenge tabia zetu, tusijenge mambo ya kwetu, tujue na kuthamini na kutambua ya kwamba watu wote na roho zote ni mali ya Bwana. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kutengeneza roho ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kumuumba mwanadamu yeyote. Watu wote ni wa Bwana. Tunatakiwa kuwatengeneza, kuwajenga juu ya msingi wa Kristo. Tunatakiwa kuwajengea wokovu, kujenga misingi ambayo sisi tulijengwa. Maana Biblia imetuambia ya kwamba Katika kile kitabu cha Zaburi, Biblia inazungumza maneno ya Mungu pale ambayo Biblia inasema ya kwamba kama misingi ikiharibika au msingi ukiwa mbovu, mwenye haki ataonekana wapi? Au mwenye haki atapatikana wapi? Kama msingi hautakuwa imara, kama msingi hautakaa sawa. Hebu tulisome hilo andiko katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 11, halafu kisha tuendelee. Msingi ulipokosewa, kazi iliharibika, ilisababisha kilio. Hata leo tusipojenga msingi wa kweli kama tulivyoipokea injili ya Yesu Kristo, moja kwa moja kutakuwa na kelele. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 11 mstari ule wa 3 na wa 4, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Kama misingi ikiharibika, leo tuna kazi ya kudumisha misingi, tuna kazi ya kufundisha kweli ya Mungu bila kuangalia mtu yeyote. Tuna kazi ya kuhubiri na kuwaelekeza watu misingi. Tuna kazi ya kukifundisha kizazi cha leo, kizazi ambacho kiko katika ulimwengu wa sasa. Tuna kazi ya kufundisha, tuna kazi ya kuonya, tuna kazi ya kukemea, tuna kazi ya kufundisha, tuna kazi ya kuelekeza, kwa sababu mwenye wokovu sio mwanadamu, mwenye wokovu sio mtu yeyote yule, mwenye wokovu ni Yesu Kristo. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Ndio maana nikasema ya au ninasema ya kwamba kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tunahitaji kujenga msingi wa wokovu, tunahitaji kujenga msingi wa maneno ya Mungu. Tukijengee hiki kizazi au hii injili ya kweli ambayo sisi tuliipokea, ambayo sisi tulizaliwa kwayo, tukafundishwa hiyo, tukafundishwa kumcha Bwana, tukafundishwa kumtegemea Bwana, tukafundishwa maadili ya kiroho. Leo tuna kazi ya kufundisha maadili ya kiroho, kwa sababu msingi kama ukikosewa, kama walivyokosea hao ndugu zetu, kama walivyokosea hao wazee wakati ule, Mungu amewasaidia, wamesafiri mpaka wamefika kwenye nyumba ya Mungu, mpaka wamefika sasa, wanatakiwa wajenge, lakini wakakaa kimya, lakini wakaacha, wakatulia. Hata leo tunapoona mambo ambayo hayahusiani na wokovu, lazima tupige kelele, lazima tuyakemee. Tunapoona mambo ambayo yanabadilika, hayaendi kitakatifu, hayaendi kimungu, hayaendi kama Mungu anavyotaka, lazima tupige kelele, lazima tuzungumze kwamba injili ya Yesu Kristo sivyo hivyo inavyotaka. Injili ya Yesu Kristo inamtengeneza mtu kama maandiko yanavyotuambia. Yesu ametuweka ili tumtengenezee watu waliotengenezwa, watakaostahili kuingia katika ufalme wa mbinguni, watakaostahili kumwona Mungu. Kumbuka ya kwamba tunamtengenezea Kristo kanisa, tunamtengenezea Yesu mwenyewe kwa kuisema kweli ya Mungu, kwa kufundisha watu bila kuogopa. Tusiache maovu, tusifumbie macho maovu, tusifumbie macho dhambi, tusifumbie macho uasi ambao shetani anajaribu kuupenyeza ndani ya kanisa. Lazima sisi ambao tunajua misingi ya wokovu ya kweli tusimame katika misingi, tupige kelele, tutangaze, tuwaambie watu lazima waishi maisha matakatifu ili waweze kumwona Mungu, kwa sababu hakuna njia ya shortcut, hakuna njia ya kupitia popote. Bila mtu kuwa mtakatifu hawezi akamwona Mungu. Haleluya! Ndio maana Biblia akasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mungu anataka watu waliotengenezwa, anataka watu walio na mioyo safi. Leo maadili yako wapi? Tunatakiwa kufundisha jamii maadili ya kiroho, maadili ya kimungu, maadili ya kumpendeza Mungu, kwa sababu mtu akiwa mzuri ndani ya moyo wake, hata kwa nje ataonekana. Tabia zitabadilika, mwenendo utabadilika, Tusifumbe macho ndugu zangu, tusifumbe macho. Lazima tuiseme ile kweli ya Mungu ili kwamba wenye haki wapatikane. Maana misingi kama inaharibika, kumbuka ni kizazi. Sasa kama sisi ni kizazi ambacho tulizaliwa tukaipokea injili ya kweli, je, baada yetu au Yesu akirudi, kizazi kingine hiki ambacho kitakuja katikati hapo, je, kitakuwa na misingi ya kiroho? Kama misingi ikiharibika, kama msingi leo utakosewa, kama tutafumbia macho maovu, kama tutafumbia macho dhambi, kama tutafumbia macho tusiwaambie watu ukweli, tutadaiwa. Maana hatuna mbingu sisi. Mbingu ni mbingu za Bwana. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, sio mbingu za wanadamu. Leo Bwana anapolitazama kanisa, anapoliangalia kanisa lake, anapoangalia analionaje Kristo? Lazima tujihoji, lazima tujiulize kwamba je, kama hii misingi inaharibika, sisi tunachukua hatua gani? Wenzetu nyumba msingi ulipokosewa ili wapelekea kulia, na sisi turudi tulie, tuomboleze mbele za Mungu tunapoona maadili ya kiroho, tunapoona nidhamu kwa watu, tunapoona leo nidhamu, uvaaji, mienendo, maneno, matendo, tabia na jinsi mwonekano wa mtu anavyoonekana hata anapokuwemo nyumbani mwa Bwana, anaonekanaje leo? Lazima tuambie dunia, lazima tuzungumzie ukweli ya kwamba bado msingi wa Mungu ulio imara. Tena maandiko yanasema msingi wa Mungu ulio imara umesimama, Bwana awajua walio wake, na tena kila litajaye jina la Bwana lazima kuuacha uovu. Tusikubali kuilea dhambi, tusikubali kulea uharibifu, tusikubali kupalilia dhambi na kuifumbia macho, kwa sababu Kristo mwenyewe alikuja akafa msalabani kwa sababu ya kutuokoa kutoka katika dhambi. Leo inakuwaje tusije tukakubali kulea dhambi? Haleluya! Msingi wa nyumba ya Mungu, msingi wa nyumba ya Mungu unatakiwa udumu, ulingane na neno la Mungu, ukae katika maadili ya kiroho, ukae kulingana na neno la Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba walipoacha ile kazi, walipowaachia ukazi, walipoacha kuelekeza, walipoacha kuonya, ndio maana Biblia inasema Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia kemea, anamwambia karipia, anamwambia onya, anamwambia fundisha kwa uvumilivu wote. Tunatakiwa hayo yote kuyafanya ili kanisa la Kristo lipone, maana tunaujenga mwili wa Kristo, tunalijenga kanisa la Kristo. Yesu amekaribia kurudi kulinyakua kanisa lake, na wanaokwenda mbinguni wanakwenda ni watakatifu waliojengwa juu ya msingi ulio imara, waliojengwa juu ya msingi wa Kristo Yesu mwenyewe, ambaye ndiye Bwana wa hekalu, ambaye ndiye Bwana amekuja kutafuta roho za watu ambazo zitastahili kwenda katika ufalme wa mbinguni.
Mungu mpaka wamefika sasa, wanatakiwa wajenge, lakini wakakaa kimya, lakini wakaacha, wakatulia. Hata leo tunapoona mambo ambayo hayahusiani na wokovu, lazima tupige kelele.
Ndio maana tunaona maandiko yanatuambia kama misingi ikiharibika, mtumishi wa Mungu popote au mtu wa Mungu popote, jitahidi kujenga misingi ya Kristo. Weka msingi wa Kristo, jenga msingi wa Kristo. Kumbuka tunapohubiri, tunapofundisha ni kwamba ni msingi wa, tunaweka msingi. Maana maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atafanya kitu gani kama misingi inaharibika? Leo tunaweza tukawa tunaona, tunabaki tu kusema jamani, hebu siku za nyuma, jamani wokovu ulikuwa hivi, jamani siku za nyuma, jamani tulipendana, jamani siku za nyuma, jamani tuliombeana, jamani siku za nyuma tulitiana moyo, jamani siku za nyuma tulifarijiana, jamani siku za nyuma, tunabaki na zile siku za nyuma. Lakini leo ni kitu gani ambacho kinashindikana? Naomba turudi tujenge msingi ulio imara. Naomba turudi tujenge msingi wa Kristo. Naomba tujenge msingi, tumpendeze Mungu aliye juu. Hata kama kwa wanadamu, pengine wanadamu wanaweza wasione umuhimu wako, au wakaona ya kwamba pengine unawasumbua kwa sababu ya kuambia ukweli, lakini naomba tuiseme kweli ya Mungu, kwa sababu kanisa ni la Kristo, watu ni mali ya Bwana, roho zote ni mali ya Bwana. Sasa tuna kazi ya kujenga roho za watu, tuna kazi ya kuihubiri injili ya kweli ya Yesu Kristo, tuna kazi ya kuweka msingi ulio imara, tuna kazi ya kujenga msingi mzuri, tuna kazi ya kubomoa. Ndio maana Yesu au Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Leo tuna kazi ya kubomoa uharibifu, tuna kazi ya kubomoa mapando mabaya, tuna kazi ya kung'oa, tuna kazi ya kuangamiza, tuna kazi ya kuharibu kazi za shetani, ili wokovu wa Yesu Kristo ubaki umesimama kama wokovu, ubaki umesimama, ili misingi ya kweli ya kiroho ibaki imesimama, ili misingi ya kimungu ibaki imesimama. Haleluya! Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo tunajifunza wana wa Israeli, tunajifunza watumishi wa Mungu wazee, tunajifunza makuhani. Wanarudi wanalia, wanarudi wanaomboleza, wengine wanacheka. Leo vitu vingi vinaweza vikapiga hodi, vinaweza vikajiingiza vitu ambavyo havifai, vitu ambavyo havistahili. Tusije tukaona ni fasheni, tusije tukaona kwamba ni ukisasa, au tusije tukaona kwamba jamani, leo hii kunakuwa na wokovu wa kisasa. Nataka niseme wokovu ni wokovu, hauna wokovu wa kisasa wala hauna wokovu wa zamani. Wokovu ni ule ule. Naomba tujenge misingi ile ile ambayo sisi tulijengewa, ambayo sisi tulifundishwa. Tupige kelele kuiambia dunia, kuambia watu waishi maisha matakatifu, kwa sababu bila kuwa watakatifu, Waibrania 12:14 Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka. Mpendwa, usikae na uchungu. Mpendwa, achilia mbali uchungu. Mpendwa, msihi Mungu akuondolee uchungu. Mbinguni tunakwenda kwa sababu ya upendo wa Mungu, na walio na upendo wa Mungu hao ndio watakaomuona Mungu. Chuki hazina nafasi mbinguni, fitina hazina nafasi mbinguni, ubinafsi hauna nafasi mbinguni, kumchukia ndugu yako hakuna nafasi mbinguni, kwa sababu sisi tumekuwa watoto wa baba moja, tumekuwa watoto wa imani moja, wote tunaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo hebu tujenge ile misingi ya kweli, tukimwangalia Mungu wetu, Baba yetu aliye mbinguni ni upendo. Huyo ndiyo msingi mkuu. Yesu alipokuwa hapa duniani anapigwa, anasema uwasamehe, hawajui walitendalo, anatemewa mate, anadharauliwa, anatendewa hila, kwa sababu alikuwa anajenga msingi, alikuwa anaweka msingi wa wokovu. Hebu tumfuate Yesu Kristo ambaye ndiye msingi wa kweli, msingi wenye matumaini, msingi usiotetereka, msingi ulio imara. Ndio Biblia inasema msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Haleluya! Tujenge kwenye msingi, tukae kwenye msingi, tusipindishe pindishe wokovu, wala tusiogope kuisema kweli, maana leo uovu umekuwa umekithiri, uharibifu umekuwa mwingi. Leo maovu kwa wanadamu yamekuwa ya kutosha. Leo masengenyo yamekuwa kitu cha kawaida, chuki zimekuwa kitu cha kawaida, fitina zimekuwa kitu cha kawaida, kusemana vibaya kumekuwa kitu cha kawaida. Huo sio msingi wa wokovu wetu. Msingi wa wokovu wetu unatufundisha kutenda mema. Msingi wa wokovu wetu unatufundisha kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo msingi uliokosewa ulisababisha kilio. Na sisi wapendwa, tusikubali wokovu ukabadilishwa, tusikubali wokovu ukatiwa doa, tusikubali. Ndio maana Biblia ikatuambia hata kama ni mtu, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni mtu yeyote akija kwako haleti mafundisho hata ya uzima, Biblia inasema ya kwamba hata salamu usimpe, kwa sababu hakuletei mafundisho ya uzima, mafundisho ya kukusaidia, mafundisho ya kukujenga katika neno la Mungu. Biblia inatueleza ya kwamba tumejengwa juu ya msingi, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni, na Yesu Kristo akiwa ndio msingi au ndio jiwe la kunyoosha jengo lote, la kusababisha jengo lote likae sawa sawa.
Kwa hiyo mwenye haki tunatakiwa tupige kelele sana. Watu tuishi maisha matakatifu. Watu tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Watu tujenge, hata kama ni huduma, huduma zetu tujue ya kwamba hizi huduma. Kwa hiyo Bwana anataka hekalu takatifu, anataka watu watakatifu watakaoweza kwenda mbinguni. Anataka watu walioacha maovu, anataka watu wanaoishi maisha matakatifu, anataka watu wanaompendeza, wanafanya huduma za kiroho za kweli, sio huduma pamoja na dhambi, sio kwamba mtu anaingia anafanya huduma za kiroho wakati huo huo ana njia zake zingine za pembeni. Hapana, lazima tupige kelele, tuwaambie ya kizazi ya kwamba wokovu, msingi wa wokovu wetu, Yesu ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu. Yesu ni msafi na sisi lazima tuwe wasafi, kwa sababu Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, na dunia yote inatakiwa ikae kimya mbele zake, inatakiwa ikae kimya machoni pake, kwa sababu yeye ndio mwenye hekalu. Kanisa ni la Kristo. Jamani, natangaza kanisa ni la Yesu. Kanisa sio la mwanadamu, kwa sababu sisi wanadamu hakuna aliyemfia mwenzake msalabani, hakuna aliyebeba dhamana ya mwenzake, hakuna aliyebeba maovu ya mwenzake. Ni Yesu Kristo aliyeuvaa mwili wa kibinadamu. Huyo ndiye ametufia msalabani. Huyo ndiye ametufia msalabani. Tukumbuke mwenye hekalu yupo. Tukumbuke mwenye kazi yupo. Tukumbuke ya kwamba Kristo Yesu yumo. Hebu tuangalie Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 20 na wa 21. Tuangalie katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 20 na wa 21. Maandiko matakatifu yanatuambia, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Biblia inatuambia tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo. Jamani, Yesu mwenye kanisa yupo. Yupo Yesu mwenye kanisa analiangalia. Yupo Yesu mwenye kanisa anaangalia kila mmoja anafanya nini, anajengaje watu wa Bwana, anawaambia nini watu wa Bwana, anawafundisha nini watu wa Bwana, anawaelekeza nini watu wa Bwana. Ndio maana maandiko yanasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, katika yeye jengo lote linaungamanishwa. Kumbuka kanisa la Kristo ni moja duniani. Kumbuka kanisa lake Yesu alilolinunua msalabani ni moja, analijenga yeye mwenyewe, analitengeneza mwenyewe. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema, hata kufanya liwe hekalu takatifu. Bwana anataka hekalu takatifu, anataka watu watakatifu. Ndio maana maandiko yakasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio hao ndio ambao Bwana anapendezwa nao. Kwa hiyo msingi, kumbuka msingi, unapofanya huduma yoyote ya kiroho, kumbuka unaifanya kwa ajili ya nani? Unaifanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Je, unaifanya kwa kumwogopa yule mwenye hekalu? Je, unaujenga juu ya huo msingi? Maandiko yanatuambia ya kwamba